Sasa mpaka sasa hivi vyama ambavyo tumevihakiki, tumehakiki vyama 163 mpaka hadi jana, vyama 163 kati ya vyama 617 vinavyoshughulika na zao la korosho. Katika mikoa ya kusini peke yake hii mitatu ni vyama 504. Kwa hiyo hivyo tulivyohakiki ni vya mikoa ya kusini. Kama tungelinganisha na lengo la kusini, manake ni kati ya vyama 504. Lakini kwa nchi nzima ni vyama hivyo 617. Katika hivyo vyama ambavyo tumehakiki mpaka hadi jana tumefanikiwa kutoa malipo kwenye vyama 97. Vyama 97 tumeshawalipa, na katika hivyo vyama wananchi ambao wameshalipwa, yani kwa maana ya wakulima wa mwisho, wamelipwa 22,269. 22,269. Hao ndio tumewalipa mpaka hadi jana. Na kiasi cha korosho ambazo zimeshalipwa, yani ambazo tumeshazilipia tayari, ni kilo 6,712,681. Lakini kiasi cha fedha ambacho kimeshalipwa mpaka hadi sasa hivi tumelipa bilioni 22 milioni 151.8. Bilioni 22 milioni 151.8. Hizo ndio fedha ambazo tumelipa mpaka hadi jana. Na kiasi tuliamua kufanya zoezi kwamba zile korosho tunazozilipia tuzihamishe, lakini kutokana na hali ya hewa tuliamua kwamba korosho zote zilizoko kwenye maghala makuu zihamishwe ili zihamishiwe kwenye maghala mengine ambayo yatatumika kwa ajili ya kuhifadhi, tukiwa tunasubiri uamuzi wa mwisho kwamba ama zote tuzibangue hapa nchini ama tufanyeje. Sasa mpaka jana kiasi cha tani ambazo tumeshazihamisha kutoka kwenye maghala makuu ni tani 9347.2. Tani 9347.2. Hizo ndo tani ambazo tumezihamisha. Lakini kwenye maghala yote, yani yale ukiondoa yale ya shule, ya vyama vya msingi, yale maghala makuu yale yanayosimamiwa na union, vyama vikuu vya ushirika, lakini pia ya watu binafsi, yale ambayo kwenye maghala makuu zikitoka kwenye vyama vya msingi vinapelekwa kule. Mpaka hadi jana tulikuwa tuna tani 143,245. Tani 143,245. Hizo ndo zilikuwa kwenye maghala hayo, yale maghala ambayo yanasimamiwa na vyama vya ushirika au vyama vikuu vya ushirika. Sasa kiasi hicho cha korosho ambazo ziko katika maeneo hayo kimesababisha kwamba sasa zoezi liathirike kwa kiwango kikubwa kuendelea kupokea korosho zingine kutoka kwa wakulima. Lakini ukiangalia hiki ambacho wamekusanya bado ni sehemu ndogo ya lengo ambalo tunalo. Lengo kwa jinsi ambavyo wataalamu wetu walishakaa na kukokotoa, inaonekana kwa uzalishaji wa mwaka huu tunatarajia tutapata tani 245,495.8. Sasa utaona korosho ambazo ziko kwenye maghala makuu ni 143,245. Kwa hiyo bado ni kama tuko nusu ya safari nzima. Kwa hiyo bado tunayo kazi ya ziada. Kwa tumeamua sasa kuongeza kasi zaidi katika kuhakikisha kwamba hili zoezi tunalikamilisha mapema. Tumeongeza baadhi ya watendaji katika maeneo mengine, lakini pia tu kwa sababu sasa wameshapata uzoefu namna ya kuhakiki na namna ya kulipa, tumeamua kwamba kila siku tutakuwa tunalipa takribani bilioni 4 na kuendelea kila siku. Kwa hiyo ili kusudi ifikapo hapo katikati ya mwezi wa 12 tuwe tumefika kiwango ambacho kitakuwa kinaridhisha. Kwa hiyo hayo ni moja ya mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki mpaka hadi juzi, mpaka hadi jana. Na leo najua takwimu hizi zitabadilika kwa sababu hivi ninavyozungumza Bado watu wako benki, wako kwenye uhakiki na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tuliona kwamba taarifa kama hii wananchi wanastahili kuijua, waipate. Kwa sababu mikoa mingi nimesema inazalisha hizi korosho, na kuna Tanga wanazalisha, Singida wanazalisha na maeneo mengine wanazalisha, lakini hatujawawekea utaratibu. Tumeamua sasa badala ya kukaa kwenye hii mikoa mitatu ya kusini, tunaanza sasa, kwa sababu mkoa wa Pwani nao una korosho nyingi, wana takribani tani 18,000 na kitu. Kwa hiyo tumeamua kwamba nazo sasa kuanzia wiki ijayo Jumatatu timu za uhakiki zitakwenda ili kusudi na wale wananchi wa mkoa wa Pwani waanze nao kulipwa kama wenzao wa mikoa ya kusini. Lakini baada ya hapo pia tutaunda tena kamati zingine ziende kwenye mikoa kama Tanga, Singida na maeneo mengine ambako uzalishaji sio mkubwa sana, lakini wapo. Kwa hiyo hilo nalo tutalifanya. Jambo lingine ambalo litaendelea sambamba na hili kwenye zoezi la uhakiki, kama nilivyosema pale awali, tunataka tuwatambue wakulima wakubwa sasa ambao tunao kwenye hili zao. Na hili tunafikiri sisi ni tegemeo kubwa kama nchi. Ukiwa na wakulima wako wakubwa ukawajua na ukawa umewasajili na utajua sasa kwamba wana changamoto gani, hizo changamoto tuweze kuzitatua, tushirikiane nao kusudi uzalishaji uweze kuongezeka na ufikie katika yale malengo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo hilo nalo zoezi hilo litakuwa linaendelea sambamba na haya mazoezi ya kuhakiki na kulipa malipo na mambo mengine. Kwa hiyo hayo tuliona ni ya muhimu. Zipo changamoto kadhaa ambazo tumekutana nazo. Moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo ni kwenye zoezi la uhakiki. Kwenye uhakiki, takwimu zetu katika maeneo mengi ya vyama vya msingi vya ushirika na vyama vya pamoja, yani vile union, hazijawa vizuri. Kwenye vyama vikuu vya msingi vya ushirika, ukilinganisha na takwimu zinazotoka kwenye vyama vya msingi, takwimu zinatofautiana kwa kiwango kikubwa. Unaweza ukakuta kwamba labda takwimu kwenye chama cha msingi zinasema wamekusanya kilo 560. Ukienda huku kwenye chama kikuu wanasema walikusanya 660 kutoka kwenye chama hicho hicho. Kwa takwimu zinatofautiana. Kwa hizo zimefanya zoezi sasa liwe ni gumu kidogo, kwa sababu lazima turekebishe, tuhakikishe kwamba takwimu zote hizi zinaoana. Lakini hilo inatupa picha kwamba huku kwenye vyama vikuu kuna takwimu ambazo zilikuwa ama zinapikwa ama kule kwenye vyama vya msingi kuna wakulima walikuwa wanapunjwa kidogo, ili kusudi wakienda kupima huku kwenye chama kikuu kilo ziongezeke. Zile kilo zikiongezeka wanagawiwa baadhi ya maafisa wanakuwa nazo. Sasa hii tumeiona na imetusaidia sana kuweza kujua nini kinaendelea. Hiyo ni changamoto ambayo tumekutana nayo sana. Lakini changamoto ya pili ambayo nayo ni kubwa ni upatikanaji wa maghala ya kutosha ya kuhifadhi. Mpaka sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maghala. Maghala yaliyoko hayatoshi. Uwezo wa maghala yetu yote yaliyopo, yale ambayo ya kununulia ndio hizo tani ambazo tumekusanya. In fact uwezo wetu ilikuwa ni tani 130,000 kwenye vyama vikuu vya ushirika na yale yanayomilikiwa na watu binafsi. Lakini tumezidisha mpaka sasa hivi tunazo tani 143,000. Kwa hiyo tumezidi kiwango. Kwa hiyo sasa kazi kubwa tunayoifanya ni kuzihamisha kutoka kule kupeleka mahali tunakozipeleka. Tumeamua kwamba tupeleke karibu na bandari ya Mtwara, lakini zingine tumefanya maamuzi kwamba itabidi tutafute magodown ya Dar es Salaam ndio tukazihifadhi, tukiwa tunasubiri maamuzi ya mwisho kwamba tutabangua vipi au tutafanyaje. Sasa changamoto ya maghala, uwezo wetu ndio huu. Hata haya maghala ambayo tunayo nayo hatukuyaandaa vizuri. Kuna mengine yana changamoto, mengine yanavuja, mengine yanafanya. Kwa sasa hivi tunachukua hatua za kuhakikisha tunarekebisha ili yawe kwenye hali nzuri. Yale ambayo yalikuwa hayana chaga basi tunaweka, tunatafuta chaga na kuziweka. Kwa hiyo zoezi linakwenda kwa kasi, lakini tunataka kwamba sasa korosho kuanzia wiki ijayo, korosho za kutoka mkoa wa Lindi na zile za kutoka huko ziende kwenye magodown yaliyoko Dar es Salaam, na hizi zingine zitahifadhiwa huku Mtwara. Na kama Mtwara itaonekana napo patajaa, kwa sababu makadirio ya mkoa wa Mtwara peke yake ni tani karibu 148,000. Kwa hiyo sasa zile tunaona bado tutahitaji pia kuzisafirisha kwenda kuzitunza katika maghala yaliyoko Dar es Salaam. Hiyo imekuwa ni jambo Changamoto ya pili ambayo tunayo. Changamoto ya tatu ambayo imejitokeza ni wasafirishaji. Na maeneo mengi tumesikia wengine wanasema baadhi ya wasafirishaji wakawa wanataka kuwa kama na kamgomo hivi, kwa sababu wanasema walikuwa hawana uhakika kama watalipa zile fedha zao au itakuwaje, maana waliingia makubaliano na vyama vya msingi vya ushirika. Sasa maamuzi ambayo tumeyafanya ni kwamba wasafirishaji wote tutakaa nao na tunataka kufikia wiki ijayo tuwe tumeshawalipa fedha zao zile ambazo tayari wameshatoa huduma. Sababu hatuwezi kusema kwamba wao tusiwalipe, kazi walishaifanya. Lakini tutawalipaje? Tutaangalia mikataba yao jinsi walivyoingia, walivyokubaliana, tutaangalia kilichopo, lakini la msingi kabisa ni kwamba tumekubaliana kwamba lazima tuwalipe ili waendelee kutoa hizi huduma. Kwa sababu magari tulio nayo ya jeshi hayawezi kutosha kwamba yataenda mpaka kwenye vyama vya msingi, yachukue kule yalete kwenye vyama vikuu. Vyama vikuu pale tupime ubora, tufanye nini na nini. Tukaona kwamba hilo hapana. Kwa hiyo wao wale wasafirishaji wetu wengine wote watafanya kazi ya kusafirisha kutoka kwenye vyama vya msingi kuleta kwenye vyama vikuu. Alafu kutoka vyama vikuu tutatumia magari ya jeshi na jeshi kwa ujumla kusafirisha kwenda kupeleka mahali ambako tutahifadhi. Lakini mwisho wa yote, hata hizo ambazo tutapeleka kwenye maeneo mengine, kama kutakuwa kumejaa, tunafikiri kwamba haya magari yatakapokuwa na nafasi sasa, bado haya yaliyoko kwenye vyama vya msingi, vyama vikuu yatatumika pia kuhifadhi kwa muda mfupi kama tutakuwa bado hatujafanya uamuzi wa mwisho. Jambo la nne ambalo limejitokeza, tulikuwa na upungufu wa magunia, kulikuwa na upungufu mkubwa wa magunia, lakini magunia bahati nzuri yalikuwepo, isipokuwa wale waagizaji wa magunia walikuwa hawataki kuyatoa kwa sababu tulikuwa wanasema mpaka kwanza walipwe yale yaliyokuwa yametolewa mara ya kwanza ndio waweze kuleta hayo magunia mengine. Hilo tumeshalifanya, tumeshawalipa. Kwa hiyo sasa hivi magunia yanaendelea kupatikana kama kawaida, hatuna tena hiyo changamoto. Jambo la tano ambayo ni changamoto bado tunaifanyia kazi kama serikali, tunaona namna gani tufanye, ni swala la ubanguaji. Mtakumbuka huko nyuma tulikuwa na viwanda vilivyokuwa vya serikali, vilikuwa kama 12, tukavibinafsisha vyote na baadhi vimekaa tu, lakini tulipoviangalia hata hivyo vilivyobinafsishwa hivyo 12 ni viwanda vitano tu ndio vinafanya kazi, navyo vinafanya katika kiwango kidogo. Viwanda vingine vyote 7 havifanyi kazi. Kwa hiyo kama serikali timu bado inahakiki, tunataka tuone kama tunaweza tukawekeza kwa haraka haraka kwa kipindi hiki kifupi, tuone ni mashine gani tunaweza kuwekeza ili kusudi zitusaidie katika kubangua hii korosho tulio nayo. Lakini wakati huo tunao mpango wa muda mrefu sasa wa kuhakikisha kwamba korosho yote inayokuja siku za usoni tutapenda ibanguliwe hapa hapa nchini ili kusudi ajira zitolewe kwa vijana wetu na uchumi wetu ukue, tuongeze thamani ya korosho zetu.